Ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anazidi kupiga upato azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027. Gachagua ambaye leo hii aliendeleza kampeni zake katika kaunti za Nyeri na Murang'a amejitokeza kwa meno ya juu na kumkashifu Rais William Ruto kufuatia semi zake alizozitilia doa uongozi wake wakati akiwa naibu wa rais. Jeff Kirui na taarifa hiyo kwa kina.
Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua unaendelea kuchacha kila kukicha. Gachagua akitoa makucha baada ya Rais Ruto kutilia shaka viwango vyake vya elimu na tajriba yake ya uongozi.
He has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash-wash, tribalism, and dividing the mountain.
Baada ya kukatiza ziara yake nchini Marekani na kurejea nchini, Gachagua amevalia njuga mchakato wa kuimarisha uungwaji mkono haswa katika eneo la Mlima Kenya dhidi ya njama za Rais Ruto za kupunguza makali yake.
If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us.
Na licha ya kuwa muungano wa upinzani unakabiliwa na kibarua cha kuwafikia kikosi cha urais, Gachagua anahoji kuwa yuko kwenye nafasi bora ya kukabiliana na Rais Ruto kwa msingi kwamba anafahamu karata zake za siasa.
Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted.
Gachagua anakabiliwa na kibarua cha kutafuta mbinu ya kuzima ari ya upande wa serikali waliobadilisha mbinu yao, wakitilia maanani mbinu ya kuandaa mikutano ya washikadau wa kisiasa Ikuluni. Jeff Kirui, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji.